Qala wa man ihtaja ila akhdhi shay'in min dhalika litadarrurihi, na yule ambaye atakayelazimika kunyoa chochote katika hayo, litadharrurihi, kwa sababu ya madhara yake kitu hicho, fala ba'sa, hakuna tatizo lolote. Wa man ihtaja ila akhdhi shay'in min dhalika, na yoyote atakayelazimika kukata chochote katika hayo, litadharrurihi, kwa sababu ya madhara yake kitu hicho, labda amejikwawa na jiwe na jabali au na msumari, kawa ni sababu ya ukuche kukatika, nusu ukakatika nusu ukabaki, na ukawa sasa unavia, unaleta usaha, unamuumiza, basi hakuna tatizo kuung'oa na kuumaliza. Fala basa wala shay'a alayhi, wala hakuna chochote juu yake. Qala wa man akhadha min sha'rihi au dhufrihi, na yoyote yule ambaye atakayenyoa nywele zake au kucha zake, liadami iradatihi al-udhiya, kwa sababu alikuwa hana makusudio ya kuchinja, thumma aradaha, kisha mbeleni akaja akawa na makusudio ya kuchinja. Yani mathalan mtu masiku yameingia ya mwanzo ya Dhulhijja akiwa hana pesa, masiku yameingia ya Dhulhijja akiwa hana pesa, pengine labda alikuwa na madeni, akiwa na majukumu mengine ya lazima, kwa mnasaba huo akawa hana malengo ya kuchinja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja akamfungulia katika yaumu tarwiya, ile siku ya mwezi 8, Allah akamjalia akapata pesa, akalipa madeni, akafanya matumizi yake ya lazima na pesa zikabaki. Kwa maana sasa uwezo wa kuchinja nao. Sasa tayari akatia nia ya kuchinja, na hali ya kuwa mwanzo alikuwa hana makusudio ya kuchinja, tayari kishanyoa nywele zake, kashakata kucha zake, afanyeje? Wanasema waman akhadha min sha'rihi au dhufrihi, na yule ambaye atakayenyoa nywele zake au kucha zake, liadami iradatihi aludhiyata, kwa sababu alikuwa hana malengo ya kuchinja, labda mwanzo alikuwa hana pesa, 10 la Dhulhijja linaingia alikuwa hana pesa, alikuwa na madeni, thumma aradaha, kisha akaja akakusudia kuchinja, kwa maana katikati akaja akapata pesa, na hali ya kuwa tayari kashanyoa au ameshakata kucha, amsaka hinaha, ataanza kujizuia katika wakati wake huo, na yale yaliyopita nyuma yatakuwa ni katika yale ambayo ameshasamehewa, kwa sababu alikuwa hana nia ya kuchinja. Qala wal hukmu, na hii hukmu ya wajibu wa kujizuia na mambo hayo na uharamu wa kukata mambo hayo, mutaallikun bil mudhahi, hukmu hiyo inafungamana na yule ambaye anayechinja mwenyewe, bil mudhahi, yule ambaye anayechinja, walwakilu, na yule wakala, kwa maana yule ambaye atakayechinja kwa ajili yake au amechinja kwa niaba yake, akamwambia fulani, njoo chukua pesa zangu kanichinjie, chukua pesa zangu kanichinjie, kama wanavyofanya watu wengi. Labda akaona kwamba huku ng'ombe ni ghali au mbuzi ni ghali, iwapo atamnunua kwa huko hana pesa, kwa watafuta watu waliokuwepo mikoani huko, kawatumia pesa shilingi 100,000 2, 3, akamwambia chinjeni. Kwa hiyo ina maana hapa kuna watu wawili, mtu wa kwanza ni huyu aliyetuma pesa na mtu wa pili ni huyu wakala huyu anayemwakilisha bosi wake. Kwa anasema wal hukmu mutaalliqun bil mudhahi, na hii hukmu hii inafungamana na huyu mwenye kuchinja mwenyewe, huyu mwenye mali yake. Wal wakilu, na yule wakala, la yataallaqu bihi nahyun, yule wakala anayechinja kwa niaba ya bosi wake, yule katazo halifungamani na yeye. Faman dhaha an ghairihi, basi yoyote yule ambaye atakayechinja kwa niaba ya mtu mwingine, biwasiyatin, kwa wasia, pengine aliambiwa na mzazi wake, hala hala nchinjie, au wakala, au akachinja kwa uwakala, fahadha la yahrumu alayhi, huyu hapaharamiki juu yake, akhdhu shay'in min sha'rihi, kukata chochote katika nywele zake, au dhufrihi, au katika kucha zake, au basharatihi, au katika ugozi wake. Qala wa dhahiru nahi, na udhahiri wa hilo katazo, annahu yakhussu sahiba al-udhiya, kwa maana sahiba al-mal. Hili katazo lenyewe yakhussu sahiba al-udhiya, ay sahiba al-mal, linamuhusu yule bwana mwenye mali peke yake. La ya'ummu zawja, hilo katazo halimuenei mke, wal aulada, wala katazo hilo haliwaenei watoto, wa ghairahum, wala wengine.
Wala watu wengine. Ikiwa yeye ndo anayechinja, kwa mfano Rabbul Bait, yeye ndiye baba mwenye nyumba, haina maana kwa kuwa anawashirikisha kwa thawabu, kwa sababu inafaa, haina maana kwamba katazo litaenea mpaka kwa wale, la. Wa dhahiru nahi, na udhahiri wa hilo katazo, annahu yakhussu sahiba al-udhiya, kwamba lile katazo lilamuhusu bwana mwenye mali peke yake, wala yaumu zauja, wala hilo halimkusanyi mke, wala aulada, wala watoto, wa ghairahum, wala wengine wasiokuwa wao katika watu wa nyumbani. Thumma qala rahimahullah, al-a'malu wat-ta'atu fil ashri min dhilhijja wa ayyam at-tashriq. Anasema kwamba matendo kadhalika na zile ibada ambazo zinafanywa katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja na yale masiku ya at-tashriq. Waqad marra ma'na al-hadith, na kwa hakika imeshapita pamoja nasi ile hadithi, ma min ayamin, kwamba hakuna masiku yoyote duniani, al-amalu salihu fihinna, kwamba amali njema kutekelezwa ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, kwamba amali hiyo inapendeza zaidi kwa Allah, minhu, kuliko amali hiyo hiyo kufanywa kwake kwa nafsi yake, fi hadhihi al-ashri, ndani ya masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja. Anasema fajami'ul a'mali salihah, hivyo matendo yote yaliyokuwa mema yote kwa sampuli zake, matendo yote yaliyokuwa mema, wal qurbat, na ibada zote, yustahabbu al-iktharu minha, panapendezeshwa kuzikithirisha amali kama hizo, ibada kama hizo, fi hadhihi al-ayyam, ndani ya masiku haya. Qala wala shakka, wala hakuna shakka, wala hakuna utata wowote, anna al-hajja was-sala, kwamba ibada ya hija kadhalika na sala, was-siyam kadhalika ibada ya funga, was-sadaqa ibada ya sadaqa, wal-udhiya ibada ya kuchinja, min ahammi hadhihi al-a'mal, kwamba ni miongoni mwa matendo yaliyokuwa muhimu zaidi katika masiku haya. Hadithi imekuja ma min ayamin al-amalu salih, ina maana amali yoyote, lakini shekhe anasema wala shakka, wala hakuna utata wowote, anna al-hajj, kwamba ibada ya hija, was-sala na sala, was-siyam was-sadaqa wal-udhiya min ahammi hadhihi al-a'mal, kwamba hayo ni miongoni mwa matendo yaliyokuwa muhimu zaidi kutekelezwa katika masiku haya kuliko matendo mengine. Qala falhajju faridhatun ala kulli mukallafin mustati'in, hiyo ibada ya hija faridhatun ni ibada ya faradhi, ni ibada ya lazima, ala kulli mukallafin ay balighin aqil. Wanachuoni wa fiqhi wakisema mukallaf kwa maana wanamkusudia albalighul aqil, mustati'in ay qadirin, ambaye ana uwezo, uwezo wa kimwili, uwezo wa yale masurufu ya safari na mfano wake. Wa huwa fardhun, na hiyo ibada ya hija ni faradhi, marratan fil umri, mara moja tu katika umri. Lihadithi, na hilo ni kwa ile hadithi inayosema alhajju marra, hija ni mara moja tu katika umri. Marra ay marratun fil umri, ni mara moja tu katika umri. Faman zada, yule ambaye atakayezidisha akahiji mara mbili katika umri wake, mara tatu, mara nne, mara tano, fahuwa tatawwuun, basi hiyo ziada itakuwa ni ibada ya kujitolea, ni ibada ya sunna. Faman hajja alfaridha, basi yoyote yule ambaye atakayehiji hija ya faradhi, yustahabbu lahu alhajju marratan ukhra, basi afahamu kunapendezeshwa kwake yeye kuhiji kwa mara nyingine iwapo atakuwa na uwezo. Wal udhiya, na ibada ya udhiya ya kuchinja, wajibatun ala rajihi, ni jambo la lazima, ala rajihi, kwa kauli ambayo ina nguvu katika kauli za wanawachuoni. Yani wanasema wanawachuoni kwamba al-udhiya taduru baina sunna wal wujub, udhiya inazunguka katika mambo mawili, inazunguka imma katika sunna au katika uwajibu. Na wanawachuoni wamekhtalifiana, ahlul madhahib wamekhtalifiana katika hilo, lakini zipo katika madhahibu wanaona kwamba udhiya ni wajib, ibada hii ya kuchinja ni ya lazima, kwa kauli iliyokuwa ina nguvu, lilqadiri alaiha, kwa yule ambaye aliyekuwa na uwezo nayo. Una mshahara wako 300,000, 400,000, 5, 6, 7, ushindwi wewe kuchinja mbuzi wa 150,000, ushindwi. Qala wa waqtuha, na wakati wake, min ba'di salati Eid al-Adha, ni kuanzia baada ya sala ya Eid ya Adha, ila akhiri ayami at-tashriq, mpaka kufikia siku ya mwisho katika masiku ya at-tashriq, athalitha ashara min dhulhijja, ile siku ya mwezi 13 katika Dhulhijja.
Wahia, na hii ibada ya kuchinja na hili jambo la udhiya, min afdalil a'mali salihati fil ashri, ni miongoni mwa matendo yaliyokuwa bora zaidi katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Na ndio maana idi yenyewe ikaitwa Eidun Nahri au Eidul Adha. Adha kwa maana ya dhabhul adhahi, kuchinja vile vichinjwa. Qala wasiyam, nafunga, min afdalil a'mali salihah, ni miongoni mwa matendo yaliyokuwa bora zaidi kutekelezwa katika masiku 10 haya. Fayustahabbu lahu, basi panapendezeshwa kwa huyo Muislamu an yukthira min as-siyam, kukithirisha kufunga, fi hadhihi al-ayyam, ndani ya masiku 10 haya. Wa khassa, na hasa hasa yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa. Fafihi thawabun adhimun, kwani ndani yake kuna malipo yaliyokuwa makubwa, kama sayati qariban, kama vile ambavyo hilo litakuja hivi punde. Wa fi siyami almutlaq, na katika jambo la kufunga funga zilizoachiwa, kwa sababu funga zinagawanyika sehemu mbili. Kuna funga ambazo ni muqayyad, kasaumi Arafa wa Ashura, yaumil ithnain wal khamis. Hizi ni muqayyad, zimefungamanishwa, zinafahamika kwa vipindi maalum. Lakini kuna zile ambazo ni almutlaq, ambazo zimeachiwa. Qala wa fi siyami almutlaqi, na katika funga iliyoachiwa, jaa at-targhibu fihi kathiran, imekuja mapendezesho yake mara nyingi. Wa min dhalika, na katika hayo, ma rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu, ni yale ambayo ameyapokea Imamu an-Nasa'i na asiyekuwa yeye, an Abi Umama, kutoka kwa Abu Umama radhiyallahu anhu, annahu qala, hakika yake amesema, qultu ya Rasulullah, Abu Umama anasema kwamba mimi nilisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dullani ala amalin, ewe Mtume wa Allah nijulishe, nifahamishe amali ambayo adkhulu bihi aljanna, nitaingia peponi kwa sababu ya amali hiyo. Qala, Mtume akasema, alaika bisawm, juu yako wewe kulazimiana na kufunga. La mathila lahu, kwani kwa hakika hiyo funga la mathila lahu, ay la nadhira lahu wala shabiha lahu, haina mwenza. Yani amali ya funga haina mwenza katika ubora wake na fadhila zake. Kwa hiyo hapo wakataja asiyam almutlaq, zile funga zilizoachiwa. Kwa inawezekana wewe ukaanza kufunga kuanzia mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane, kisha ukaja ukafunga as-sawm almuqayyad ambayo ni saumu ya Arafa, saumu ya Arafa ambayo hii imekuja kuhusishwa malipo yake na ubora wake hasa katika masiku haya 10. Kwa anasema rahimahullah, wa min al-a'mali as-salihah, na miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, at-takbiru, kuleta takbira, bali al-ikthar min at-takbir, kukithirisha kuleta takbira. Fayustahabbu at-takbir, panapendezeshwa kuleta takbira kwa maana Allahu akbar, watahmid kadhalika, na kumhimidi Allah kwa maana alhamdulillah, watahlil kadhalika, watasbih kadhalika, na panapendezeshwa pia vile vile kuleta tasbih kwa maana ya subhanallah ayyam al-ashri, ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja. Kunapendezeshwa kuleta takbira, tahmid, tahlil, at-tasbih ayyam al-ashr, kipindi cha masiku haya 10. Wa idharu dhalika fil masajid, bali panapendezeshwa kulidhihirisha hilo ndani ya misikiti, wa fil manazil, na katika majumba, waturuqat, katika majia huko, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Qala Allah Ta'ala, Allah amesema kuhusiana na jambo la kutajwa yeye katika masiku 10 haya, liyashhadu manafi'a lahum, ili wao wapate kushuhudia na kupata manufaa yao kwa kupitia hiyo ibada ya hija. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na ili wao wapate kulitaja jina la Allah fi ayamin ma'lumatin, ndani ya masiku maalumu. Unadhania masiku gani hayo? Hiya ayyamul ashri, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa sababu ya yale ambayo Allah amewaruzuku wao kwa kuwapa wanyama wa mifugo, wanyama hoa, kwa maana mbuzi, kondoo, ng'ombe, kadhalika na ngamia.
Wa jumhurul mufassirin, na jumhuri ya watu wa tafsiri, ala anna, wao wamekwenda juu ya kwamba anna al-ayyam al-ma'lumati, kwamba hayo masiku maalumu yaliyotajwa katika hiyo aya, hiya ayyamul ashri min dhulhijja, ni hayo masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Waqad marra ma'ana qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na imeshapita pamoja nasi ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema fa akthiru fihinna min at-tahlili, kwamba kithirisheni ndani yake katika kuleta tahlil wa takbir, kadhalika na kuleta takbira, wa tahmid, kadhalika na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akaleta faida kubwa hapo kwa kusema watakbiru, na hili jambo la kuleta takbira, fi hadha zamani, katika zama hizi, sara min as-sunani al-mahjura, jambo hili limekuwa ni miongoni mwa sunna zilizohamwa. Na jambo la kuleta takbira katika minasaba hii ya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, sara leo hii limekuwa minas sunanil mahjura, ni katika sunna zilizohamwa, bali si katika minasaba tu hii ya msimu wa hija, bali katika minasaba mingi watu wanaghafilika katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweza akalala simtaje Allah, aweza akaamka simtaje Allah, akiingia chooni amtaje Allah, akitoka amtaje Allah, akila amtaje Allah, akimaliza hamhimidi Allah. Wingi katika watu hizi ndizo hali zetu, bali mpaka zile adhkar baada ya swala hatuzikamilishi, achilia mbali adhkari za asubuhi na jioni. Kwa anasema rahimahullah, fayambaghi aljahru bihi, basi itapasa kudhihirisha hizo takbira, wala siyama, hasa hasa fi awwal al-ashri, mwanzoni mwa hili kumi la Dhulhijja. Waqad thabata ani salafi dhalika, na kwa hakika hilo limethibiti kutoka kwa wema waliotangulia. Wa minhum, na miongoni mwao Abdullah ibn Umar wa Abu Huraira, miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar kadhalika na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhuma. Fa fil hadithi, kwani kwa hakika imekuja katika hadithi, annahuma kana yakhrujani ila suqi, walikuwa wao wakitoka kuelekea sokoni, ayyama al-ashri, katika yale masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, yukabbiran, basi wanaelekea sokoni hali ya kuwa wanaleta takbira. Wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Qala wa min al-a'mali as-saliha, na miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, allati yanbaghi al-iktharu minha, ambayo inapasa na inawajibika kukithirishwa matendo hayo, fi hadhihi al-ayami, katika masiku haya 10, tilawatul Qur'an, kuisoma Qur'ani. Katumia nini? Al-ikthar, matendo ambayo inapasa kukithirishwa, sio kusomwa, kukithirishwa, kwa sababu hali ya Muislamu daiman dawama kwamba haipiti siku isipokuwa anasoma kitu katika Qur'an, tena tilawatan nadharia, kwa kutazama kabisa, hata kama akiwa amehifadhi, kwa sababu kule kusoma kwa msahafu ni ibada, kwa atafanya murajaa wake wa hifdhi, lakini baadaye atakamata walau safha, japo kwa safha moja atatazama kwa kuisoma Qur'ani, kwa kuiangalia. Wa qira'atu kutubi sunna, na kukithirisha kusoma vitabu vya sunna. Wa taubatu nasuh, na tauba ya kukata, tauba ya kweli. An-nasuh ni ile tauba ya kuazimia kutokurudi tena katika maasi. Wa salawatu tatawu'i, kadhalika kukithirisha sala za sunna. Wa ghairuha, na yasiyokuwa hayo, min al-a'mal, katika matendo mbalimbali. Qala wal yahrisu al-muslimu, na apupie muislamu, ala mawasimi alkhairi, kuyapupia hii misimu ya khairi. Waliyuqaddim li nafsihi amalan saliha, na atangulize muislamu kwa ajili ya nafsi yake amali iliyokuwa njema, yajidhu fi hasanatihi, amali ambayo ataikuta katika mizani ya mema yake. Muislamu yatakikana apupie kuiandalia nafsi yake matendo ambayo yatakayokuja kuwa ni mazuri kwa ajili ya nafsi yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, biqalbin salim. Kwa hiyo tumeona kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala ametutajia kwamba miongoni mwa sunna zilizohamwa ni watu kuleta takbira katika masiku 10 haya ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa sisi hahitajika tu tukithirishe, na wanataja wanawachuoni kama tutakavyokuja kuona kwamba zile at-takbirat Zinagawanyika sehemu mbili, takbira zinagawanyika sehemu mbili. Kuna zile ambazo ni mutlaqa, zimeachiwa, walmuqayyada, na zile ambazo zimedhibitiwa. Wanasema almuqayyada ni zile ambazo zimedhibitiwa kila baada ya swala, na hizi tutakuja kuona hizi zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa, alfajiri ya siku ya Arafa mpaka alasiri ya siku ya mwisho katika ayami tashriq, kwa maana alasiri ya mwezi 13. Ikiingia tu alfajiri ya siku ya Arafa, zinaanza takbira ambazo zinaletwa baada ya swala. Baada ya swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, au kwa sigha ambazo zimezoeleka katika sigha ambazo zimetajwa na wanawachuoni. Lakini kuna zile takbirat ambazo ni mutlaqa, zimeachiwa. Wanasema hizi zinaletwa wakati wowote kuanzia pale itakapothibitika kuingia mwezi wa Dhulhijja. Ikiingia tu mwezi mosi magharibi yake, hapo zimeanza takbira ambazo ni mutlaqa, na ataleta kwa idadi anayoiweza. Sawa, yupo sokoni, yupo ndani mwake, yupo juu ya kitanda chake, yupo katika njia, ataleta tena kwa kuinua sauti kama tutakavyokuja kuona. Wallahu aalam. Kama kuna swali mpaka hapo tuulizane. Basi insha Allah taala kesho tutakuja kuimaliza hii risala kuhusiana na ahadithu fil fitan wal hawadith. Kwa kesho tania radhi, tutakuja kuendelea Alhamisi ijayo na Ijumaa ahadithu fil fitan wal hawadith kwa wiki ijayo insha Allah taala. Ama kwa kesho tutamalizia hii risala yetu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.